Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Amma ba'da ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wanamuridi wazangu wa tariqatu Shadhiliya, nimepewa amri na kiongozi wetu na mlezi wetu wa tariqatu Shadhiliya Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein Ash-Shadhiliya niweze kuzungumza yale ambayo yanayofungamana na sisi. Hivyo basi na mimi nitazungumzia ya mambo mawili, al-khawfu war-raja. Al-khawfu min Allahi, hofu kwa Mwenyezi Mungu, war-raja fillahi, na kuwa na matarajio kwa Mwenyezi Mungu. Min al-maqamati sharifati, ni katika madaraja yaliyokuwa matukufu. Waqad wasafa Allahu anbiya'ahu wal mursalin wa atba'ihim biihsani min salihil mu'minin, kwamba hakika amewasifu Mwenyezi Mungu mitume wake na mijumbe wake na wale wenye kuwafuata kwa wema ambao walikuwa waumini. I'lam, tambua, anna al-khawfa warajai, kwamba hakika ya hofu na matarajio mutalazimani, mambo haya ni yenye kushikamana. Hivyo basi yastahilu infikak ahadihima anil akhar, kwamba inakuwa muhali moja katika mawili hayo kuepukana na mwenzio. Walmatlubu an yaghliba alkhawfa ala arrajai, na kinachotakwa ni kushinda hofu juu ya matarajio. Falkhawfu, hofu inda sufiyat, mbele ya watu wa tasawufi wanasema imtithali fi ijtina. Falkhawfu inda sufiya, hofu mbele ya watu wa tasawufi yatamathalu fi ijtinabi ma naha Allahu anhu, kwamba inafananishwa ni kule kujiepusha na yale aliyokataza Mwenyezi Mungu. Waraja, na matarajio yatamathalu fi awamiri llahi tabaraka wa taala, ni kule kutekeleza yale ambayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Hadha, hili sasa la kuwa na matarajio, adraka almuriduna, kwamba wamelipata wamelidiriki muridi. Waghallabu alkhawfa, wakaishinda hofu, ala rajai, juu ya matarajio. Shimat alatqiya, hii ndiyo mwenendo wa wacha Mungu. Kwa sababu ya kuwa na hofu, hadha, kwa sababu ya hii hofu, kana Abu Maisara, alikuwa Abu Maisara idha awa ila firashihi, pindi anapokwenda katika tandiko lake au kitanda chake, qala, yeye alikuwa akisema, laita ummi, natamani mama yangu, lam talidni, asingelinizaa mimi. Fataqulu lahu imra'atahu, anasema kwake yeye mke wake, ya aba Maisarata, ewe aba Maisara, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, qad ahsana ilaika, amefanya uzuri kwako wewe, wahadaka ila alislam, na amekuongoza katika Uislamu. Fataqulu lah, unasema hivi, ajal, ndiyo. Aba Maisara akamwambia ndiyo. Walakin Allah, lakini hakika Mwenyezi Mungu, qad bayyana lana, hakika ametubainishia sisi, anna mauruduna ila nari, kwamba sisi ni wenye kupita katika moto. Pale Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa in minkum illa wariduha, amkuwa nyinyi ila ni wenye kupita katika moto. Naye alikuwa hivyo hivyo kwa sababu ya hii hofu. Ar-Rabi ibn Khaythama yeye alikuwa kwamba alikuwa khaifan, alikuwa yeye mwenye kuwa na hofu, bakia ni mwenye kulia, sahiran, na mwenye kukesha, bilaili, wakati wa usiku. Falamma raati, Ummuhu, muda alipomuona mama yake, mabihi, yale yaliokuwa na yeye, min aljahdi, kutokana na taabu anayopata. Qalat ummuhu, akasema mama yake, ya bunayya, ewe mtoto wangu, aqatalta qatila, hivi umeua mtu? Qala Abu Maisara, naam, akasema ndio. Faman huwa, ni nani? Hatta natluba al-afwa min awliyaihi, ni nani huyo mpaka sisi tuombe msamaha kutoka mawili wake? Fa wallahi, naapa, lau alimu, lau mungelijua, ma talqahu, yale ambayo anakutana nayo Ar-Rabi' ibn Khaythama, la rahamuka, basi mungelimuonea huruma. Qala, akasema, ya ummi, ewe mama yangu, qataltu nafsi, mimi nimeua nafsi yangu. Kwa haya machache basi yawe yenye kufikiriza kwa kile ambacho tulichokusudia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.